Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika, tukiwa mpakani wa Tanzania na Kenya, eneo la Holili katika mkoa wa Kilimanjaro. Tunaongelea nini bibi?
Sasa hivi naongelea mada inayosema, je, wafanya biashara wa mipakani wanafaidika vipi na Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Wafanya biashara mipakani wanafaidika vipi na Jumuiya ya Afrika Mashariki? Lengo la kuongelea hii mada ni kujaribu kupima na kugauge. Kama unavyofahamu, Jumuiya ya Afrika Mashariki tumeshafika katika stage ya pili ya common market. Tumekubaliana kwamba biashara katika mipaka iwe ya pamoja na access ya watu na bidhaa kuvuka katika mipaka yetu iwe rahisi zaidi. Kuna njia nyingi ambazo watu tofauti wanajaribu kufanya hii ili swala liwe halisi. Kuna masuala ya kitu inaitwa one stop border shop ambayo yameanzishwa hapo, tutakuja kuyafahamu kuwezesha biashara, lakini tunataka kuangalia biashara kwa ujumla ikoje, na je, wakazi wa hapa wanafaidika ipasavyo na kifanywe kitu gani kurahisisha biashara. Biashara ikoje, kasi ya bidhaa na watu kuvuka katika mpaka ikoje
Kasi ya kuvuka katika mipaka kwa hivi sasa nafikiri imepungua kidogo, lakini wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wamekuwa wakifaidika zaidi na biashara za mipakani kwa sababu siko kuliko nyewe wa Dar es Salaam, kwa sababu biashara za mpakani ni za mlipuko.
kuliko sisi Dar es Salaam, si ndio? Aha.
Unaweza ukakuta msimu huu kunahitajika kitu fulani. Kwa mfano upande wa Kenya kunakuwa na shida sana ya chakula, kwa hiyo mazao mengi huwa yanatoka kwetu Tanzania yanaenda Kenya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri wafanyabiashara wa Tanzania wanakuwa wanafaidi zaidi, hususan wa Kilimanjaro kupata faida nzuri kwa kufanya biashara hizo.
Mm.
Lakini kwa namna moja au nyingine bado kidogo kuna mambo ambayo hayajawa wazi kwa wafanyabiashara wenyewe ambao wengi wao ni wadogo. Unajua anayefaidi zaidi zaidi mpaka wakati mwingine unakuta kwamba ni yule mkubwa, kwa sababu mkubwa anapoamua kuingia kwenye biashara anakuwa amejipanga na anajaribu kufuatilia taratibu azijue mapema kabla hajafanya biashara zake.
Mm. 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 Naam.
Lakini inapokuja kwenye mfanyabiashara mdogo, yeye mwenyewe tu anajua kwamba kwa sababu sasa hivi ni East African Community, tunavyoondoka hapa naenda Kenya kubeba vitu na nikija huku Tanzania napita kama kawaida bila kuulizwa kitu chochote.
Mm. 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 Naam.
Lakini kila nchi mpaka sasa hivi bado taratibu zake ziko vile vile kama ilivyokuwa mwanzo.
Mm.
Kwa mfano, unaweza ukakuta watu ambao wanasafiri, unakuta upande wa immigration bado kuna taratibu za kuulizwa passport unayo, au mtu unakutwa kwenye mazingira ambayo sio ya taarifa za immigration, lazima uulizwe.
Mm. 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 Sawa.
Alafu unapokuwa unaulizwa, kuna watu wengine ambao yeye anakuja na idea, anaelezea kwamba mimi niko East Africa, sasa unaniuliza kuhusu nini? Unaona eh? Kwa hiyo kutokana na kwamba yeye imeshasainiwa na imeshapitishwa, anasema sasa unaniuliza wakati mimi niko kwenye East Africa.
Kwa sababu anajua jumuiya imeshasainiwa mkataba. Yeah.
Mimi sijaja huku kama Mkenya, nimekuja kama East Africa.
Afrika Mashariki.
Niko kwenye Afrika Mashariki.
One Stop Border Post maana yake ni kituo cha pamoja kwenye mipaka kati ya nchi na nchi, mfumo ambao umeasisiwa katika Afrika Mashariki nzima, ambapo taasisi za nchi mbili zinafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano, hivyo kupunguza muda wa ucheleweshaji. Tafiti zimeonyesha kwamba sehemu kubwa ya biashara katika Afrika Mashariki, ikiwa pamoja na usafirishaji, inakwama kwa sababu ya ucheleweshaji katika njia na katika mipaka baina ya nchi na nchi, kiasi kwamba idadi ya watu na mizigo inayokatisha njia, inayokatisha mpaka inachukua muda mrefu zaidi, wakati mwingine inakaa mpaka siku 8 katika mpaka. Sasa tunapokuwa na kituo kimoja cha mpakani ambako kunakuwa na taasisi zote zinazohusika na ukaguzi, kwa hiyo hata kwenye upande wa customs kama kuna tatizo lolote lile, mnafanya joint control na inspection. Hivyo unapunguza muda mwingi sana wa kuchelewesha magari ya biashara au wananchi wanaofuata kufanya biashara katika nchi za jirani. Na kwa sababu lengo letu ni kupunguza muda wa kuvuka mpaka kwa 30%, kituo kikishaanza kabisa muda 30%, basi hii inaweza kuitafsiri vile vile kama ni faida inapatikana kwa kuna kituo kimoja cha mpakani. Lakini pia hata vile vitendo ambavyo sio vizuri kama vya rushwa vinatokomea kwa sababu mko wazi, mnafanya kazi Mkenya na Mtanzania, Mrundi na Mtanzania, kwa hiyo mnaangaliana, mnashirikiana, kwa kiasi kikubwa ni faida lukuki. One Stop Border Post ni ukombozi kwa Mtanzania. Na kwa sasa kwa Tanzania ambako kutakuwa na nafasi ya kuwa na vituo kama vinne sasa hivi. Tutakuwa na Mtukula, tutakuwa na Holili ambavyo vinakamilika mwezi Juni. Bado Kabanga Kobero mpakani mwa Tanzania na Burundi, na bado Tunduma. Kwa hivyo vyote hivi vikikamilika, kwa hakika Mtanzania kumekomboka, kwa maana kwamba atapata Atakuwa anaenda kufanya biashara kwa urahisi zaidi, atapata bidhaa ambazo ni bei yake ni nzuri, yenye ushindani, lakini pia na maisha yataongezeka kwa sababu tutakuwa na idadi kubwa ya transactions. Kama lori ilikuwa inapeleka Kigali mara moja kwa wiki, itaenda mara mbili au na zaidi. Kwa hiyo ni faida kubwa, na Watanzania wanaona kwamba hii ni miradi ya kwao. Trademark kazi yetu ni sisi ni ku facilitate peke yake.
Sema ukweli, bora mtu useme ukweli kabisa. Biashara hapa mpakani sasa hivi imekuwa ngumu sana, hususani kwa sisi wenyewe wafanya biashara.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe ni mfanya biashara wa mazao haya ambayo yanavushwa kutoka Tanzania kwenda Kenya, tofauti tofauti mbalimbali kulingana na msimu wenyewe unayotokea.
Kwa nini? Mazao gani? Zao gani? Nipe matatu, nipe
Mazao yako mengi,
Kuna
matatu.
taja matatu.
marage, kuna mahindi, kuna mchele, kuna ngwara kadhalika.
Okay. Endelea.
Wara, mguu au
Ngwara
Ngwara mtama, yani ngwara ni
Ngwara ile black,
ngwara zile
aina ya
zile nyeusi zina rangi nyeupe.
nyeusi zile zina alama nyeupe hizo.
Aha.
Kwa kweli kwa sisi watu wadogo, wafanyabiashara wadogo huku tunakosa zile fursa za kufanya biashara.
Kwa nini?
Kwani awali zamani mwaka 2008 tulikuwa tunafanya hizo biashara muda mrefu sana.
Mnafanya tu hapa au mnapeleka jirani?
Tunafanya hapa na tunapeleka jirani kule.
Naam.
Lakini kuna procedures zinakuja nyingine kwamba halmashauri inasema kwamba ateuliwe mtu mmoja wa kufanya kazi ile. Na sisi wafanyabiashara wa chini tunakosa fursa kabisa. Sio kwamba vibali hatuna.
Naam.
Vibali tunavyo, tumetoa wizarani kutoka Dar es Salaam, tunavyo vibali na tunafanya navyo shughuli kutokea muda mrefu.
Naam.
Nashangaa tu sasa hivi naambiwa mtu mmoja ndo anaruhusiwa kuvusha mahindi kutoka hapa kwenda Kenya.
Mara mwisho umeenda Kenya lini kupeleka bidhaa?
Mara mwisho nakumbuka mwaka juzi.
Mwaka juzi. Na uko mpakani?
taratibu zilikuwaje? Labda mpaka
Na niko mpakani.
Mtu mdogo anayetaka kupeleka bidhaa zake za mazao haya na bidhaa nyingine zile za mtu mdogo asiyekuwa mkubwa, utaratibu uliopo ni kwanza afike ofisini, athibitishe kwamba bidhaa hizo zinatoka Tanzania, Ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Ofisi gani?
Na tuna kitu kinaitwa Simplified Certificate of Origin ambayo anapaswa kuijaza ili akifika upande wa pili watambue kwamba bidhaa zile ni za kutoka Tanzania. Kwa hiyo mtu mdogo anawekewa utaratibu unaomrahisishia kupeleka bidhaa zake hizo kidogo kwenda Kenya. Kwa watu wenye shehena kubwa, taratibu zao ni ndefu kidogo, wanatakiwa kujaza kadhia hapo za forodha na vibali vyao. Lakini kwa mtu mdogo, utaratibu wa mtu mdogo upo umewekwa.
Je, nikija mimi na lori langu nimetoka Dar es Salaam, muda mpaka nafika na mzigo wangu kukaguliwa, kufanya paperwork yote na kuvuka na Kenya toka kule, unachukua muda gani brother?
Haiwezi kuzidi masaa 2 kama una vibali vyote, haiwezi kuzidi masaa 2, tutakuwa tumekwisha kuhudumia.
Mambo ya passport nini?
Ni lazima atambuliwe kwamba ni Mtanzania, na kinachomtambulisha ni wazi ni hati ya kusafiria, passport. Ni lazima awe nayo ili akifika kule wamtofautishe na watu wengine wasiotoka Tanzania.
nikiwa na kikaratasi kile cha kupigia kura ambapo inaonekana kabisa ni Mtanzania, picha yangu ipo na jina langu lipo na kila kitu kipo.
Sio passport hiyo.
Subiri, ile naye kutambulisha vile vile, si Mtanzania jamani, si nimeandikwa mle, uongo jamani?
Kweli
Hatuna vitambulisho sisi kwanza.
Kile je, naruhusiwa siruhusiwi? Sijakata passport, uwezo wa kukata passport sina, lakini ninacho kile kitambulisho kuonyesha kwamba mimi ni raia wa Tanzania na ni mpiga kura wa Tanzania na nina kitambulisho changu kile.
Vitambulisho vya uraia hamna. Umeshaambiwa sio kitambulisho cha uraia.
Je, hiyo inakuwaje?
Kile ni kitambulisho cha ndani, tena umekisema vizuri wewe mwenyewe, ni kitambulisho cha mpiga kura wa ndani ya nchi yetu, kinatambuliwa ndani ya nchi yetu.
Sio hati ya kusafiri.
Lakini kinanitambulisha
Unapokwenda nchi jirani au zaidi ya hapo, unahitaji kuwa na utambulisho rasmi unaofahamika kule unakokwenda.
Yani brother.
Mimi nachoona huu Afrika Mashariki kwa sisi wa Tanzania tunafaiki nao, kwa sababu kama mwaka juzi huwa kuna biashara ya mahindi.
Naam.
Ile biashara ya mahindi, gari ya Tanzania mwisho wake ni Himo.
Hii.
Haya, Himo. Sasa gari inaleta mazao kutoka mikoani, inaleta labda Himo hapo, alafu Himo Mkenya anatakiwa atoke Kenya aje anunulie hapo Himo.
ambayo inaleta mahindi.
Gari ya Kenya ivuke ije paka Himo. Gari ya Tanzania iruhusiwi kuja paka Holili. Sasa tunashindwa kuelewa Holili imeanza.
Hiyo hali bado ipo, ilitokea gari moja tu au ni tabia?
Yani iliendelea, yani ilikuwa kama chukua mpaka msimu mzima, kama mwaka mzima. Sasa mpaka sasa hivi, mpaka utaratibu mpaka sasa hivi haupo.
Mpaka sasa hivi bado ipo?
Gari yani haitakiwi kutoka na mzigo kutoka labda umetoka Mbeya, gari ya Tanzania kuja direct na yale mahindi inakiliwa pale, labda ije ikiliwe pale Holili iende mpaka Mombasa. Unatakiwa ufaulishe ule mzigo,
Kufaulisha maana yake nini?
ni kutoa ule mzigo kwenye ile gari ya Tanzania kuweka kwenye ile gari ya upande wa Kenya.
Kuweka kwenye gari nyingine.
Sasa tulishindwa kuelewa wakazi wa Holili, na maana sisi tuko upande wa Kenya bado au tuko Tanzania.
Sasa mimi naona Watanzania pale waga tunanyanyaswa sana. Yaani Watanzania naona kwa upande wa Kenya hao wafanyabiashara wadogo wanakuwa hawafaidiki.
Mimi ningeomba wizara husika kwamba sisi wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kutusaidia na sisi tuweze kupata kipato kama wengine walivyokuwepo. Maana sisi hatuna mtaji mkubwa ule wa kusema kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa kama wao.
Naam.
Kwa hiyo tunachoomba hususani shirika la kilimo, wizara kuu, yote yote itusaidie kwa ujumla wote.
Mimi nilikuwa naomba viongozi wahusika aidha wachukue jitihada mbili. Ya kwanza, sisi Tanzania bahati nzuri ndio sasa hivi tunaingia kuwa na vitambulisho vya uraia. Kenya walishatutangulia wanavyo. Sasa aidha kuwepo na utaratibu kwamba mtu akisha kuonyesha kwamba hiki ni kitambulisho cha mimi kunidhihirisha kwamba mimi ni Mtanzania, na mtu yuko kwenye movement ambao ni wa karibu pale pale, wamruhusu aendelee na shughuli zake. Wakiona kwamba hiyo ni ngumu, na Mkenya hivyo hivyo akija upande wetu iwe hivyo. Wakiona hiyo ni ngumu, watengeneze kitambulisho ambacho kinahusiana na East African Community.
Yeah.
Kinakuja, yeah, very good, very good solution,
Unaona kwamba ambacho kitakuwa kinaonyesha, ukikionyesha wanajua wewe sio mtu kutoka Zambia, wewe ni East Africa.
Wa jumuiya hii nchi tano hii.
Ehe. Ya, sasa kile kinaweza pia kikakuguide kwa sababu huyu ni mtu wa Tanzania ameingia Kenya, atakuwa na zile haki zake kama East Africa, kama mwana East Africa.
Watanzania wameongea, wamesema mengi na tumekuja kujua kwamba hali halisi ya biashara. Unajua unapokuwa Dar, unapokuwa sehemu zingine, hujui biashara inafanya vipi mpakani. Na tumeona hapo kwamba jumuiya ya Mashariki ni nzuri, lakini bado kuna vi procedural issues vidogo vidogo ambavyo vinahitaji kuwa cleared.
Vikwazo vidogo vidogo tu.
Na ndio dhumuni ya Minibuzz kuja kuongea na kusikia. Na tunashukuru sana wadau wote wanaohusika katika hii One Stop Border Post, na nadhani Trademark pia wanahusika na watu wengine kama hao, na Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuleta kimfumo ambao utasaidia kuleta majirani pamoja, ofisi moja. Unapigwa muhuri hapa, unaingia chumba cha pili, unapiga muhuri na Kenya, unasepa. Badala ile kwamba unapigwa muhuri hapa, unaenda kilomita 3 ndio muhuri tena unaingia, au unapigwa kule.
Muhuri tena. Muhuri tena.
Exactly.
Kweli Watanzania wameongea ndani ya Minibuzz. Wengine wamelalamika, wamesema kwamba wanaomba basi passport hizo ziwe vitambulisho rasmi, viwe vitambulisho vya kuvuka na kuja sehemu fulani na umbali wa kilomita fulani kuhusu magari. Wanadai kwamba magari yao yanaishia mbali sana ya wafanyabiashara. Kwa hilo nalo muhimu kwao.
Alright. Minibuzz itaendelea kusupport sana harakati za kuelimisha Watanzania juu ya masuala ya Afrika Mashariki, maana ni kipindi chenu. Kwa hivi kidogo kidogo tunaelimishwa, tunapata uelewa ili tushiriki kweli kwenye biashara katika mipaka hii ya nchi zetu jirani ambazo itasaidia kubadilisha maisha ya Watanzania. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.